Mwanza ni mji wa mwambao wa kaskazini mwa Ziwa Victoria ambao upo kaskazini magharibi mwa nchi ya Tanzania. Ni miongoni mwa miji ya kale zaidi hapa nchini, ulioanzishwa mnamo mwaka 1892 kama kituo cha utawala na biashara ya zao la pamba katika eneo la Ziwa Victoria. Kwa upande wa soka, mji huu umewahi kuwa na timu mbalimbali kama vile Coop United, Toto Africans Wanakisha Mapanda, RTC Mwanza na nyingi nyinginezo zilizovuma enzi hizo. Pamba Sports Club wana TP Lindanda, timu ya kandanda ya wafanyakazi wa bodi ya mamlaka ya Pamba enzi hizo, ndiyo iliyokuwa timu kipenzi cha mashabiki wengi wa kabumbu ndani na nje ya mji wa Mwanza kutokana na umahiri walioonyesha enzi hizo. Mashabiki wengi wa kabumbu katika maeneo mbalimbali ya Tanzania waliipenda timu hii kutokana na aina ya uchezaji wake. Ilianzishwa mnamo mwaka 1967 kwa lengo la kutoa burudani kwa wafanyakazi wa bodi ya mamlaka ya Pamba kwa wakati huo na Watanzania kwa ujumla. TP Lindanda wana Kawe Kamo, jina lililohusishwa na mashabiki wa Pamba kwa wakati huo, wakiyafananisha mafanikio ya timu hiyo mnamo mwaka 1990. Historia ina kawaida ya kujirudia. Makala za Wahenga imetua jijini Mwanza na kuzungumza moja kwa moja na Hussein Komba, mlinda mlango wa zamani wa timu ya Pamba.
Mzee Shabani Mwakayugwa ndo alianzisha hiyo timu mwaka 67, 68, mimi nikiwa Tabora sasa miaka hiyo, lakini kutokana na uchezaji wangu kule Tabora kwenye timu ya mkoa wa Tabora, basi na jina langu na uhodari wangu wakawa wananisaka sasa ili wanipate nije kuchezea Pamba. Kwa hiyo nikajiunga na Pamba kama mchezaji mwaka 71.
Ustadi wa Pamba ulivuma ndani na nje ya mipaka ya taifa hili na hata ikafanikiwa kutwaa ubingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baada ya awamu yangu mimi ya kina Alibodi na Boko, ndo akaja kina Madata Rubigisa, baadaye kina Rwechungura. Mimi sasa nikawa na hudumu kwenye Pamba kama katibu msaidizi wa aliyekuwa katibu wetu mkuu marehemu sasa Julius Mabula. Baada ya sasa mwaka 89 timu kupoteza mchezo hapa Nyamagana, hapa uwanja wa CCM ile ya ubingwa ya CCM Kirumba mwaka 89.
Kirumba,
Mimi nikiwa kama bado katibu. Umeona? Team manager alikuwa bwana mwingine anaitwa Masuka. Tukafanya mabadiliko kwenye uongozi, safu ya uongozi. Mimi nikachukua wenye team manager kutoka kwenye ukatibu mkuu msaidizi ikawa team manager. Coach akawa Muhsin Pius Nyamko akisaidiwa na marehemu Muhsin Amiri. Wote sasa ndugu zangu marehemu maskini.
No.
Basi tukaichukua ile timu ambayo ilipoteza mchezo, kina Juma Muhina, kina Hamza Mponda, Fumo Felician, wote ile timu, Kitwana Selemani, umeona, tukaichukua. Mimi nikiwa team manager, sasa makochi kabla ya Edmund, kabla ya Pius Nyamko alikuwa Edmund Thomas, huyu akawekwa pembeni. Timu ikashikwa sasa kwenye walimu na Pius Nyamko na Muhsin Amiri, mimi nikiwa team manager.
No.
Basi tukaanza safari sasa kwenye ligi hiyo. Ligi tuliyopoteza mchezo ilikuwa ya 89-90. Tukashika sasa sisi usukani kwenye ligi ya 90-91 kuendea sasa ubingwa huo tulioupata wa 90-91 wa Muungano.
No.
Maana siku zile ligi ilikuwa mnacheza bara, kipatikana bingwa wa bara na anayefuata walikuwa wanachukua timu tatu. Na Zanzibar kule Unguja visiwani kule na kwenye timu tatu. Kwa hiyo katika timu tatu ambazo tulifanikiwa kuingia kwenye ligi ya Muungano sasa ni ndio tulikuwa Pamba, tulikuwa Coast Union na Na Simba. Basi tukafanikiwa kuwa katika washiriki kwenye hiyo ligi ya Muungano, ndio baadaye tukashinda tena kwenye ligi ya Muungano kituo cha Dar es Salaam. Kwa sababu kulikuwa kuna vituo viwili kwenye ligi ya Muungano. Kulikuwa na kituo cha Zanzibar na kituo cha Dar es Salaam. Kule Zanzibar kulikuwa kuna timu za Small Simba, Coast Union na Kikwajuni.
Okay.
Kundi la Dar es Salaam kwenye ligi ya Muungano sasa tulikuwa na Simba na Malindi na sisi Pamba.
Hilo ni kituo cha Dar es Salaam.
Cha Dar es Salaam. Sasa katika grupu hili tukatoka Simba na Pamba. Kule wakatoka Small Simba na Coast Union.
Aha.
Semifinali sasa ndio tukacheza sasa. Umeona? Walipanga mshindi wa kwanza wa kituo cha Dar es Salaam anacheza na mshindi wa pili wa kituo cha Zanzibar. Hivyo.
Ambapo mshindi wa kwanza alitoka nani? Kituo cha Dar es Salaam?
Mshindi wa kwanza Dar es Salaam tulitoka sisi.
Pamba.
Mshindi wa pili akatoka akawa Simba.
Okay. Na kituo cha Zanzibar?
Cha Zanzibar ikawa Small Simba na Coast Union. Kwenye semifinali sisi tukacheza na Coast Union.
Mangosh.
Tukawashinda Coast Union, ndio tukaingia sasa kwenda kucheza finali na Small Simba.
Okay. Hapa naona umetunza document hizi.
Na Document hizi zinathibitisha sasa. Unaona hii ni barua baada ya kuwa tumeshinda ile ligi ya Muungano. Sisi sasa tumefaulu kwenda kucheza ligi ya finali ya ligi hiyo ya Muungano. Huyu ni Mzee Kombo Hassan. Alikuwa katibu mtendaji wa ZFA. Anatuandikia sisi Pamba na Small Simba kutuarifu kwamba finali ya nini mashindano ya kutafuta bingwa wa Tanzania 1990. Anatuarifu sisi kwamba itafanyika tarehe hii hapa 16 mwezi wa 11.
Mwaka 90.
Mchezo utaanza saa 10:15 Zanzibar. Basi tukaenda, na katika kufanya hiyo safari yetu, unajua zamani pale ilikuwa ukitaka kwenda Zanzibar lazima upate kibali, Passport.
Uwe na passport.
Sasa sisi tukaandikia barua afisa uhamiaji hii hapa unaiona ya tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 90 kuomba timu yetu kibali cha kwenda wapi? Zanzibar kushiriki hiyo fainali. Unaona kikosi changu nilichokwenda nacho.
Tajia majina hapo.
Majina hapa, kikosi kilikuwa na ndugu huyu Lema alikuwa ni mwenyekiti. Mashibe, B Mashibe, hii ni Boniface Mashibe alikuwa manager wakati huo wa bodi ya Pamba hapa Mwanza. Mimi team manager hapa Hussein Komba, Mzee Hassan Jabiri, hawa ni wazee wetu wa zamani. Tulikwenda naye, lakini pia Isamelo Mchezaji huyo.
Mchezaji huyo.
Huyo alikuwa wakati huo naye sasa ameshakaa pembeni, yuko kwenye ushauri tu. Ndugu Muhsin Amiri Mafuta, kocha msaidizi.
Ni ndugu na kina Juma Amiri.
Juma Amiri ndo kaka huyu. Muhsin Amiri Mafuta naye marehemu. Ndugu Pius Nyamko ndio coach. Unaona? Ndugu Ernest Mwitula huyu daktari wa timu. Anafuata captain sasa kwa upande wa wachezaji. Captain alikuwa David Mwakalebela, wachezaji hao Ali Bushiri, Paul Wechungura, Madata Rubigisa, Abdalla Bori, George Masatu, James Washokela, Mao Mkami, Hussein Masha, Nico Bambaga, Bea Simba, Msonga Rashid, Kitwana Suleiman, Hamza Mponda, Juma Amiri Mafuta, mdogo wake na huyo coach sasa. Ndugu Fumo Felician, George Gole na Andrew Godwin. Hicho ndio kilikuwa kikosi kilichokwenda kupambana sasa kule visiwani kwenye fainali ya ubingwa wa Muungano. Kikosi kilichocheza sasa siku hiyo.
Naam.
Goalkeeper alikuwepo Paul Wechungura.
Barabara.
David Mwakalebela alicheza namba 2. Abdalla Bori namba 3. George Masatu na James Washokela pale double center half. Mao Mkami namba 6. Bea Simba alicheza namba 7. Hussein Masha namba 8. Kitwana Suleiman namba 9 na Juma Amiri namba 10. Ali Bushiri akacheza namba 10 Hicho ndio kikosi kilianza.
Okay.
Lakini pale kwenye benchi alikuwepo Madata Rubigisa, Deo Mkuki, Nico Bambaga, Msonga Rashid na Andrew Godwin.
Mhm. Mhm.
Mchezo ulikuwa mgumu sana.
Mhm.
Mtangazaji, mchezo ulikuwa mgumu kweli kweli, uvuta ni kuvute, dakika 90 zikaisha bila bila.
Mm. Eh.
Hakuna aliyeona mlango wa mwenzie. Tukaenda kwenye mikwaju ya penalty.
Mhm. Yeah.
Tukawashinda sisi, tukapata zote tano. Tulikuwa na wachezaji wazuri sana wapiga penalty, wazuri kabisa.
Mm. Mm.
Nadhani tulikuwa tunaongoza kwenye Tanzania, ilikuwa na wachezaji wazuri, alikuwa akipiga lazima afunge tu.
Yeah. Yeah.
Basi tukapata sisi penalty zote tano.
Mm.
Wapigaji walikuwa, goli la kwanza alipiga Masha, penalty ya pili akapiga Msonga Rashid, penalty ya tatu akapiga Abdalla Bori.
Hussein. Mm. Mm.
Okay, akapiga Abdalla Bori.
Mm. Mm.
Penalty ya nne akapiga Masatu, akamalizia Ali Bushiri.
Mm.
Small Simba wao wakapata penalty 4.
Mm.
Kwa hiyo ndo tukaweza kuchukua ubingwa huo wa ligi ya Muungano. Tukawa mabingwa wa Muungano mwaka 90, 91.
Mwaka 90. Hali ilikuwaje hapa mjini Mwanza mara tu mliporejea sasa kutoka Zanzibar?
Kutoka Zanzibar kwa kweli ilikuwa ni ya furaha kubwa, kwa sababu kwa mara ya kwanza Pamba inaweka historia kuwa na timu kutoka mkoa huu wa Mwanza kuchukua ubingwa wa Muungano.
Mm. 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 Mm.
Maana ilizoeleka ni Simba Yanga, Simba Yanga.
Mm. Mm.
Tulifanya mapinduzi makubwa.
Yeah.
Tukachukua ubingwa. Basi
Hapa naona kuna picha hizi. Hebu tupe maelezo yake hizi picha.
kwanza picha kwa kuhakikishia ndugu mtangazaji, unaona hii hapa, hii ni David Mwakalebela huyu captain.
Mm. Mm. Ehe.
Wakati kishakabidhiwa kombe sasa, hili hapa la Muungano unaliona kwenye picha hapa.
Mm, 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 mm.
Huyu ni David Mwakalebela.
Na jezi namba 6 hii.
Jezi namba 6 alikuwa amevaa namba 6.
Mm.
Basi baada ya kukabidhiwa kombe, siku iliyofuata tukaanza safari ya kurudi Mwanza.
Mm, mm.
Hatukujua, tulikuta mapokezi makubwa sana.
Mm.
Huwezi kuamini maandamano yali kuanzia airport mpaka uwanja hapo ofisi ya CCM hapo.
Mm.
Wakati ule hapa CCM hapa makao makuu hapa Mwanza.
CCM. Ah. Yeah.
Wakati ule mkuu wa mkoa alikuwa mzee Mangula,
Philip.
Philip Mangula, ndiye alikuwa mkoa wa Mwanza hapa.
Mm.
Aliandaa mapokezi makubwa sana.
Mm.
Unaona? Basi tukafika, na hapa picha hii inaonyesha ndo tunawasili sasa kwenye uwanja wa ndege wa hapa Mwanza.
Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Mimi unaniona niko hapa kama team manager, briefcase hapo, umeona?
Mm. No, umeshika hiyo briefcase. Ulikuwa mashallah.
Umeona kipindi hicho huyu hapa Muhsin Amiri, kocha msaidizi, huyu kocha msaidizi, huyu hapa Pius Nyamko,
Huyo alivaa fulana ya blue. Mhm. Mwenye shati la kijivujivu.
huyu hapa ndo kocha kiongozi, kocha mkuu.
Mhm. Mhm. Mm.
Unaona kwa mbali hapa anaonekana Isa Melo nyuma huyu hapa.
Mhm. Nyuma huyo. Huyu mwenye kanzu hapa na bagarashia.
Huyu hapa, huyu Kanzi, huyu ni mpenzi wetu sasa, huyu Sheikh Sungusungu.
Mm. Mm.
Huyu ni Sheikh Sungusungu. Alikuwa ni mwenzetu, alikuwa mpenzi sana wa Pamba.
Yeah. Pamba ilikuwa timu kipenzi cha mashabiki.
Umeona Pamba tupu Lindanda. Na huyu unaona hapa kidogo anaonekana sura hapa ni marehemu Kasim Chona, alikuwa anampa mkono huyu, umeona hii
Nimeona mwalimu alikuwa mwamuzi huyo.
Mwamuzi wa kimataifa Kasim Chona.
Yeah. Kasim Malele Chona.
Umeona.
Mm.
Basi hapa tukapokelewa, lakini tulipokuja sasa mpaka huku, hii unaiona hapa watu, umati huo watu unauona Na sisi tuko hapo tumevikwa mashada sasa.
Mm. Eh.
Umeona tumevishwa mashada hapa.
Eh. Eh.
Hapa naonekana Fumo Felician.
Mm.
Huyu hapa, huyu Paul Wechungura.
Mhm.
Huyu hapa Isa Melo, huyu hapa nani coach Muhsin Amiri marehemu huyu, mimi iko hapa na Pius Nyamko wa mwisho kabisa huku ndo coach.
Mm. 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 Huyu wa mwisho kabisa huku kulia. Hapa amevishwa mashada. Hapa ni wapi?
Mashada sasa hapa.
Uwanja wa CCM Kirumba?
Hapa ni kule kule, hii ni kule kule nani airport, kabla tujaanza sasa ule msafara wa kuja huku mjini.
Airport. Wow. Aha.
Umeona? Basi msafara ulikuwa mkubwa sana.
Eh. Eh.
Tukaja yani kuanzia airport, watu walijipanga barabarani kuanzia airport mpaka hapo CCM.
Mm.
Fika hapo tukapokelewa hapo na mkuu wa mkoa.
Okay. Eh. Mm.
Basi akawatambulisha wananchi na kulikuwa kumeandaliwa zawadi ya baskeli.
Eh. Eh.
Bahati mbaya picha hiyo sasa imekuwa siku nyingi.
Eh.
Kila mchezaji alipewa baskeli na kila kiongozi alipewa baskeli.
Okay.
Aina ya Shang Shang.
Shang shang.
Zilikuwa baskeli zetu wa Shang Shang za Kichina hizo.
Za Kichina zile. Baada ya kutamba kwa muda mrefu, hatimaye Pamba ilizohofika kiuchumi na kupotea kabisa katika ramani ya soka ilipofika katikati ya miaka 1990, Pamba ikashuka daraja. Pamba ilikuwa timu kipenzi cha mashabiki wengi hapa nchini kutokana na aina ya kabumbu lililowavutia wengi.
Wachezaji tuliokuwa nao walikuwa ni hawa hawa, tuliwatoa wengine huko uvuvi wa samaki, walicheza mpira hapa wote mnajua. Siku moja natoka Uholanzi pale, nilikuwa matembezi yangu, nikamwambia timu ya Pamba ilifungwa na Prisoner, yani jana yake, kesho wanacheza na timu ya hapo Dar es Salaam. Ilibidi niahirishe, nilikuwa nafikiria pale Embassy Hotel, niahirishe safari ya kuja Mwanza. Nikakaa pale, nikamtafuta rafiki yangu mmoja, tukaja tukaenda kwenye walipokuwa wamefikia, na waliniomba hivi, wakati nakwenda uwanjani, naomba uingie kwenye express yetu, na mimi nikakubali, nikaingia. Ukumbi ule wa Dar es Salaam ulikuwa umejaa sana. Timu ya Pamba ilipoingia wote walipata kichaa. Nikwambie mpira ulipochezwa pale, kulikuwa na kijana mmoja anaitwa Kitwana Selemani. Pembeni kule anakuja na mpira na uangalia hivi na uangalia na uangalia. Akapika kona moja, ilipofika pale kwenye goli, huyo kijana mwenye kofia huyu nani huyu alipiga bao moja moja kwa moja goli. Lakini ngoja niwaambieni mpira hapo ulikuwaje. Kulikuwa na kiongozi mmoja anaitwa mkuu wa wilaya Chaeka, alikuwa committed. Kulikuwa na mkuu wa mkoa Mangula, alikuwa committed.
Huyu mzee Masala Kulangwa ana historia kubwa sana katika timu ya Pamba. Ilikuwa mwaka 89 wakati tunacheza Pamba ile yetu TP Lindanda wanaweka weka. Mzee Masala Kulangwa akiwa amevaa chini travota nyeupe mpaka juu full. Nakumbuka tulikuwa tuko kambini pale Dar es Salaam Mnazi Moja katika hoteli yetu ya Ismailia. Alikuja saa 4 tukakutana naye, akaongea, akatupa nguvu, akatoa motisha na tukaenda uwanjani, uwanja wa Taifa pale shamba la bibi. Kama kawaida yetu tukampa za usoni Yanga goli 2-1. Mzee Masala Kulangwa huyu mzee baada ya mechi aliandaa dina katika hoteli ya Embassy Hotel, wachezaji wote pamoja na viongozi. Kwa hiyo huyu mzee mimi huwa namkumbuka sana katika maisha yangu. Ni mzee ambaye amepambania Pamba mpaka ikafika mbali. Asanteni sana.
Pengine tunaweza kusema baada ya dhiki faraja, Net Sports wamejitosa kuidhamini timu hii kongwe hapa nchini na wameanza udhamini kwa kishindo kuhakikisha Pamba inarejea katika makali yake ya miaka ya 90.
Tuliona tusisubirie ikaja Premier League, tukasema tunaifata huko huko chini ilipo. Kuna watu huwa wanasubiria kwanza timu ifanikiwe alafu ndio waje. Sisi tukasema hapana, tunaenda tunaifata kule ilipo, tunapanda nayo. Nikisema tunapanda nayo namaanisha. Kwa hiyo tumejidhatiti kabisa kufanya kazi yetu katika ubora wa hali ya juu sisi kama Netsport, katika kupitia kuwavalisha jezi timu ya Pamba, tumewaandalia bidhaa bora kabisa, hamtajuta. Pamba mnajiona muko katika championship, lakini kwa vile mtakavyokuwa mkionekana hamtakuwa na tofauti na timu iliyopo katika ligi kuu.
Kwa maana ya kuleta moral Na kuwakumbushia vijana wanaochezea Pamba sasa hivi kuna kazi ilifanywa huko nyuma, ndio sababu mpaka leo hii Pamba ni moja ya klabu kongwe na yenye heshima kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Pamba ni moja ya timu kongwe sana. Kwa hiyo sisi katika kuingia kwenye biashara hii ya jezi tulikuwa tunapenda kufanya kazi na timu kongwe ambazo hata kwenye upande wa customers, fan base ni kubwa. Kwa hiyo wazo kuu sisi tunafanya kazi na timu ambazo zina historia kubwa na ambazo tunatamani sana irudi kama ilivyokuwa. Kama unavyoona ile jezi yetu iliyoandikwa Class of 1990, kipindi kile Pamba ikiwa Pamba kweli kweli katika ubingwa, tunatamani sana hiyo irudi, na ndo sababu tumekuja na jezi ambazo zinarudisha kidogo nyuma historia, ili wale wanapamba, watu wa kanda ya Ziwa na Watanzania kwa ujumla wajisikie kurudi. Timu inavyorudisha fan base, ukipita ukaona watu wanavaa zile jezi, ujue kabisa na wale wachezaji na management pamoja wanajituma sasa kujua kwamba wana deni kwa hawa watu. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa namna ya kudhamini, lakini tunataka kupanda na Pamba irudi kwenye ile class ya 1990 kama malejendari wanavyokumbuka. Vijana wafanye kazi, wairudishe timu pale kanda ya Ziwa. Timu kongwe inayofahamika miaka hiyo ni Pamba peke yake. Pamba si kanda ya Ziwa tu, lakini hata across the country ni timu kubwa sana, kongwe. Tumesema kuna zile timu mbili, lakini hii inafuata baada ya zile pale. Kwa hiyo tunatamani sana kwa kweli, pamoja na kufanya biashara na hii timu, lakini tunataka sana tuwe katika ile safari ya mafanikio ya Pamba inaporudi tena kwenye class of 1990. Yeah.
Sherehe hizo zilikwenda sambamba na uzinduzi wa duka la vifaa vya michezo, ikishuhudiwa pia na baadhi ya wachezaji nyota wa zamani wa timu hii. Ujio wa fadhila hizi huenda ukashuhudiwa Pamba ikizaliwa upya katika ulimwengu wa kabumbu hapa nchini.
Mabadiliko haya sisi kwa kweli tumejitolea kwa hali na mali kuisaidia Pamba, kuisapoti Pamba. Watakapotutuma, watakapokutuelekeza, sisi tutaenda kwa moyo mkunjufu ili Pamba irudi katika enzi zake. Kwa sababu gani? Pamba ikikosea, kuna watu wako mikoani lazima watatupigia simu wanauliza Pamba yenu vipi? Pamba yenu vipi? Sasa sisi inatuumiza hicho kitu, lakini hawa Pamba Jiji na wakishirikiana Pamba ambayo klabu, ukweli kama na tunawapongeza sana. Wasiishie hapa, watafute Wakongo wengine wapo Mwanza, wako wengi na sisi tuko wengi, tutajitolea kwa hali na mali kuisaidia Pamba irudi katika hadhi yake ya kawaida.
Kikosi kilichokuwa wakati ule ilikuwa namba 1 alikuwa ni Paul Chungula, namba 2 alikuwa ni David Mwakalebela, namba 3 Abdalla Bori, namba 4 alikuwa ni George Masatu, namba 5 alikuwa ni Hussein Masha, namba 6 alikuwa Mao Mkami, namba 7 nilikuwa mimi, namba 8 alikuwa ni alicheza nadhani sikumbuke vizuri namba 8, namba 9 alikuwa ni Kitwana Suleiman, namba 10 alikuwa Juma Amiri na 11 alikuwa Hamza Mponda, akaingia Ali Bushiri. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kikosi ambacho kilianza mechi ya Small Simba.
Na nimevaa hii jezi ya Pamba. Nakumbuka mechi tumecheza na Simba. Tulipocheza na Simba wakati huo Simba walikuwa wanataka kutangaza ubingwa Uwanja wa Taifa. Tuliwafunga Simba goli 2-1. Golikipa Mackenzie. Na kama sikosei goli la kwanza alifunga Ali Bushiri, Mogera akasawazisha. Ikawa 1-1, kama baada ya dakika 5-6 mpira kumalizika nikapiga msumari wa pili. Kwa hiyo tukawa tumeondoa kwenye ubingwa Simba, tukawa tumefunga. Hiyo mechi naikumbuka sana kwa sababu Mackenzie alikuwa hajawahi kufungwa hata mechi moja. Na mimi ndo nilianza kumtungua pale Mackenzie.